Mimi kitu changu cha kwanza, mimi ukiniwekea pesa hapa ya kutosha, uniambie chagua kati ya pesa na kwenda mbinguni, nachagua pesa. Na I'm telling you the truth. Siwezi acha pesa niende mbinguni nikafanya nini? Mimi niache pesa niende mbinguni nikatafute nini? Nikatafute nini? Mimi ni miongoni mwa wale watumishi ambao hata Yesu akija saa hii aseme, "Dominic, sasa dunia imeisha, twende mbinguni." Yaani akiuliza, hata Yesu akiuliza utaenda au nikuache, mimi nitamwambia niache. Nimeshafikiria vitu vingi kuhusu mbinguni. Wanakuambia hakuna kulala, eti kila saa mnainama na kuinuka, hakuna kula, hakuna chips mayai, hakuna V8 unatembea kwa miguu, hakuna
Nyakati tulizonazo sio nyakati za lelemama. Nyakati tulizonazo ni nyakati ngumu sana. Nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo tuko kwenye hatari kubwa sana. Usiposoma Biblia na ukaichunguza Biblia kiundani zaidi, utajikuta unapotezwa bila wewe mwenyewe kujua, kwa sababu ya kutokuwa makini na kuyachunguza maandiko kiundani zaidi. Leo watu wengi tunafata mikumbo, tumegoma au tumekataa kumfata Yesu anasema nini juu ya maisha yetu. Watu wengi tunafata mikumbo ya watu. Tunaposikia sehemu kuna kitu, tunakimbilia kile kitu, lakini tunashindwa kumkimbilia Mungu. Lakini elewa, hawa watu unaowakimbilia ndo njia mojawapo ya kukupeleka mbinguni au kukupeleka kuzimu. Lakini asilimia nyingi ya watu hawa tulionao leo basi wanakupeleka kuzimu. Hakuna nabii, hakuna mitume, hakuna mchungaji yeyote ambaye tunaweza tukasema huyu ana wafadhali. Lakini yani wote, maana yake yani wote wameharibika. Wapo wachache sana, wachache sana tena wa kuhesabiwa, lakini walio wengi ndani yao wamevaa mavazi ya mbwa mwitu. Hakuna cha uchungaji, hakuna unabii, bali wamejaa laana na tabu, wamejaa uzinzi na usherati wa hali ya juu. Wamepotoka, midomo yao inanuka matusi, lakini wanaposhika maiki tunaanza kusema ya kwamba hawa ni watu watakatifu. Huyu ni mtu anayekomboa maisha yangu, huyu ni mtu anayefuata mambo ya kimungu, lakini ndani yao hakuna neno la Mungu. Sasa nilishawahi kupiga kelele na kuzungumza kwa muda mrefu sana na kuonya kwa muda mrefu sana, lakini